Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Tarehe ni 2 hii hapa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, mwezi wa 4. Karibu sana nikuletee magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama ada asubuhi na mapema na kuna kusogezea magazeti yetu ambayo yamejitokeza katika nchi yetu nzuri kabisa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi tuanze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Tunaanza kimichezo michezo, wanakuambia msome Tishishimbi katika uchambuzi. Wanakuambia Simba Sport Club yafichua siri za Morrison, yaanika ukweli wa Tishishimbi, ya wakaushia mastaa wao. Pia hapa wanakuambia GSM warejea kwa kishindo, kuanza na ujenzi hosteli uwanja, ishu ya usajili nayo yatajwa. Mnyama Luizi amtikisa Mkenya. Wanakuambia Mwamnyeto sasa azitega Simba pamoja na Yanga, Man United, Chelsea vitani kwa Sancho. Ukurasa wa nyuma wanakuambia ni mashine star wa zamani Liverpool asema hashangai Sadio kutakiwa Arsenal na Real Madrid. Kumradhi, atakutakiwa tu na Real Madrid. Mpenzi mtazamaji, basi tuende katika magazeti ya Hard News na tukutana na gazeti la Tanzania. Wanatuambia spika azuia hotuba ya kambi ya upinzani kusomwa bungeni, mgonjwa wa pili apona na wa corona, mwingine aongezeka. Makonda anakuambia ataka wenye nyumba kupunguza kodi 50%, bodaboda bajaji ruksa mjini. Marekani yakadiria watu kama 200,000 kufariki kwa ugonjwa huo. UN yasema tishio ni kubwa kutokea baada ya vita ya pili ya dunia. Anakuambia wengi wamlilia mtangazaji Marin Hassan. Serikali yatakiwa kuipa fedha neki kwa wakati uchaguzi uwe huru. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Khadija Kopa, tunahitaji vipaji vipya vya taarabu, ripoti ya Emil Yanga hadharani. Diamond atoka salama karantini. Gazeti la Habari Leo nakwambia Buriani Marin Hassan anakwambia Majaliwa ataja mambo 10 ya mkazo 2020 2021, jinsi ya kujikinga na virusi vya corona. Ni hapo katika habari picha, mpenzi mtazamaji, kunawa mambo mengi kabisa ambayo anatakiwa yazingatie kuepukana na hili janga la dunia. Mapinduzi ya elimu, Benki ya Dunia yaachia trilioni 1.1. Ukurasa wa nyuma anakuambia Snura, virusi vya corona si mchezo. RT ya watoa ufafanuzi fedha za shirikisho. Kagere atoa somo. Mapro Simba watakiwa haraka. Gazeti la Nipashe wanakuambia Majaliwa asema atakayedhibitika na corona kutangazwa bila kujali cheo. Tishio la corona wagonjwa wafika 20. Wanakuambia WB yatoa mkopo wa dola milioni 500 kukuza elimu. Hiyo ni World Bank, benki ya dunia hiyo. Hapo nakwambia Makonda aruhusu bodaboda bajaji kuingia katikati ya jiji. Mpenzi mtazamaji, vijana wa Tanzania wabunifu sana. Bodaboda huyo kaeka maji yake pale, anamwambia mteja kwanza anawe kabla ya kupanda katika pikipiki yake. Safi sana. Ukurasa wa nyuma anakuambia Boko atuliza mzuka Simba, Yanga yatua AS Villa kwa Kisinda. Uongozi wasema ni striker chaguo la kwanza kwa Emel ambaye anataka kumuunganisha. Gazeti la Mwananchi wanatuambia Spika Ndugai azuia hotuba ya Mbowe, uchaguzi waipaisha bajeti ya waziri mkuu. Anakuambia Majaliwa awasilisha bajeti yenye ongezeko la shilingi 62.7 bilioni, atangaza awamu ya pili uandikishaji wapiga kura kuanza Jumapili. Zaidi ya watu kama 190,000 wapona korona, huu wamo watu maarufu. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Minziro ataja sababu kuachwa na timu 4. Anakwambia atiki safari yangu kwenda kucheza NBA iko hivi. Gazeti la Majira wanatuambia Ndugai aipiga stop hotuba ya upinzani, mgonjwa mwingine wa corona apatikana Dar es Salaam, wengine wapona. Habari njema kabisa hiyo mpenzi mtazamaji. Simba waanza maandalizi ya kambi chini ya madaktari bingwa. Anakwambia hapa mechi za ligi ya mabingwa Ulaya zaendelea kusimamishwa. Gazeti la Uhuru wanakwambia mikakati kudhibiti corona yashika kasi kubwa.
Safi, tunashukuru Mungu. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Okwi Katoi warejea Simba, Molinga huyo AS Villa. Haya majaribio ya viwango yaja Yanga kibano wachezaji draft karata bao. Sauti ya Watu Tanzania Daima anakuambia hotuba ya Mbowe ya mtisha spika, atumia hoja 10 kuikataa isisomwe bungeni. Chadema walima shamba la diwani aliye mahabusu, wagonjwa wa korona wafikie 20. Zitto Maalim Seif wakaangwa. Mtambo mpya NIDA kuzalisha vitambulisho kama 250,000 hivi kwa saa. Ukurasa wa nyuma anakuambia Azam FC wamuota John Bocco. Pia anakuambia hapa Sheva Lipuli FC ilirejea ilinirejesha Msimbazi. Umeona, haya ndio magazeti mpenzi mtazamaji nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa njema kabisa ya tarehe 2 mwezi huu hapa wa 4 mwaka 2020. Tukutane kesho kama kawaida. Asante sana kwa kuwa mimi, nikutakie siku njema.